Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ibondo Nyambiti kuelekea vijiji vya Kafundikire. Diwani wa kata hii Matias Nhenyenge, kama si kivutio kwa wananchi wa kata hii, basi ni kiongozi aliyechagua kuvutiwa na maendeleo ya kata yake. Kata hii ipo ndani ya mji wa Sengerema. Ilianza chini ya afisa mtendaji wa kwanza Samuel Lubatura, akifuatiwa na Happiness Damiani kabla ya afisa mtendaji aliyepo sasa Jenny Karunde. Kata hii imezaliwa kutoka kata ya Nyampurukano. Kwa muda mfupi tu imejiimarisha katika kujenga ofisi mpya ya kata pamoja na shule ya sekondari yenye kiwango na ubora na inayovutia kwa mazingira yake mazuri kwa ajili ya kufundisha, kujisomea kwa wanafunzi, hata malezi kwa ujumla. Mbali na miradi hiyo, kata hii imefikiwa na mradi mkubwa wa maji.
Kwa jina langu ninaitwa Matias Mashauri Nhenyenge, diwani wa kata ya Ibondo. Kwa ujumla, Bwana Peter Malesa, niseme tu kwamba kwanza mimi nawashukuru sana wananchi kwa maana ya mwitikio wao kuhusu shughuli za maendeleo. Mkishakubaliana jambo kwamba hili ni hitaji letu, kwa ujumla wananchi wanakuwa wako tayari. Baada ya kuona na kubainisha changamoto ambazo wananchi zinatuhusu, tulianza na habari ya ujenzi wa jengo la kata, lakini pia tulipomaliza tukaja kwenye ujenzi wa sekondari kwa nguvu za wananchi hatua ya kwanza. Lakini wakati tukiwa tunaendelea, mama wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, akaamua kutuona. Sasa sijajua mama huyu ana jicho la namna gani, yaani alimulika na akagundua kabisa shida za wanaibondo kwamba wanahitaji shule, watoto wanaenda mbali. Shule hii kama unavyoiona Bwana Malesa ni shule nzuri, mama ameleta fedha kuanza kila kitu, niseme haijawahi kutokea. Ni shule pekee ya kwanza hapa Sengerema, shule ya sekondari kujengwa gharama za serikali. Kwa hiyo mpaka unavyoona watoto wanasoma, madawati, kila kitu, watumishi walishaletwa. Ina maana hapa sasa wananchi sisi ni kurelax tu na kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa mali na mazingira ya shule yetu. Kwa ujumla kama unavyoona Bwana Malesa kwamba tuseme tuna vyumba vya madarasa 8 ambayo yapo tayari kila kitu na madawati yake, lakini lipo jengo kubwa la utawala kama ambavyo unaliona, lakini pia kuna jengo la IT kwa maana ya mifumo ya kompyuta. Kuna jengo la maktaba lipo tayari. Jengo tu la IT tumesubiri vifaa kwa maana ya kompyuta na ujumla wake. Lakini walimu, serikali sasa tayari imeshaleta wataalamu wa mambo ya IT wameshafika na wanaendelea na ufundishaji. Lakini pia kama unavyoona tuna majengo mawili ya maabara. Nafikiri sasa hatua ambayo tunaiomba tu serikali kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la maabara moja kukamilisha maabara tatu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hatua hii ya kwanza shule hii imekamilika na taratibu zote zinaendelea, vyoo vipo vizuri, me na ke, kwa kweli iko vizuri. Kwanza nataka kabla sijaenda kwenye ofisi ya kata nikumbuke tu kwamba kwenye ujenzi wetu wa sekondari hapa kuna mahala palipelea kwenye ukamilishaji wa maabara kama milioni 55. Alikuja waziri hapa akatoa maelekezo, akaelekezwa mkurugenzi kwamba tutoe kwenye mapato ya ndani halmashauri. Mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ndugu yangu Evariste Makaga hawakusita, walitenga zile fedha shilingi milioni 55 kwa ajili ya kusapoti na kukamilisha hatua ambayo ilikuwa imebaki. Ndio maana unaona mambo yako vizuri. Lakini upande wa ofisi yetu ya kata, wananchi walijenga kuanzia msingi mpaka hatua ya lenta. Lakini ukamilishaji kuwezeka na kuweka grili za madirisha na milango ni fedha ya mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya Sengerema. Kwa kata ya Ibondo tuseme tu sasa hivi kuna mtandao uko vizuri, maana Ibondo ina maeneo makubwa mawili, ina mitaa miwili, Ibondo Center, Ibondo ya zamani na Ibondo ya sasa, kwa maana Ibondo kitongoji cha Magutu. Hapo kuna tenki lenye ujazo wa lita 150,000 ambalo huwa likijazwa linahudumia Ibondo ya zamani na Ibondo pale center. Lakini eneo hili la sekondari kushuka kuelekea kama Nyamililo huwa tunatumia laini kuu ya kutoka Igogo.
Kwa hiyo kuna wananchi ambao wananufaika, wateja ambao wanatumia maji haya ni zaidi ya watu kaya 80. Ni zaidi ya kaya 80 ambao zinatumia. Lakini niseme tu kwamba kwa kuwa watu wa Ibondo wameongezeka, wingi wa watu wameongezeka, uhitaji wa watu umeongezeka, serikali yetu na mbunge wetu kwa kweli mimi ninashukuru kwa sababu amepambana. Tumeshapata kilomita 73 za kupanua mtandao wa maji kwenye kata 7 za Sengerema hapa mjini. Mimi kata yangu nina kilomita 11 ambao tumeshamaliza kupima, na mpaka tunavyozungumza hivi mimi kama mjumbe wa bodi ya maji mabomba ishaletwa, tumeshabaki sasa kuanza kutandaza mtandao wa maji. Na nimeshawaambia viongozi wenzangu wa kata yangu, na tunatarajia kufanya mkutano wa hadhara tuwaarifu wananchi kwamba upanuzi wa mtandao wa maji ambao unakuja kutatua changamoto za maji kwenye kata yangu Ibondo, hakuna kona itakayobaki ambayo haina mtandao wa maji. Labda watu washindwe wenyewe, lakini kwa maana ya serikali tumejipanga. Kwa maana mkurugenzi wa mamlaka ya maji Sengerema mjini naye ameshajipanga na mabomba yapo kwenye idara ya maji SEUWASA. Hata kama ukienda kesho bwana Maresa ili ujaribu kuconfirm haya ninayosema na uhalisia, utaona kwamba kweli ninachozungumza ni jambo la kweli. Kwa hiyo swala la maji Ibondo liko vizuri, na kufikia mwezi wa 6 najua kwamba mtandao watu nani mkandarasi wa maji wa kutandaza atakuwa ameshaanza kulaza mabomba. Mimi niseme tu kwamba kwanza ninaishukuru serikali, kama ambavyo naendelea kusema tu kwamba naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kutusaidia, kwa jinsi ambavyo anaendelea kuwatua wananchi mizigo ambayo walikuwa wameshaibeba. Shule hii ndio ni shule pekee kama nilivyosema, lakini pia ilikuwa bado haijapata nyumba za walimu. Lakini mama akatuletea shilingi milioni 100 fedha za Kitanzania kwa ajili ya ujenzi wa jengo kama unavyoiona. Nyumba hiyo ni ya kuishi familia mbili. Ilikusudiwa kwamba alipaswa kukaa mkuu wa shule na mwalimu mwingine, lakini mkuu wa shule kwa hekima zake akaamua kumpa nafasi mtumishi mwenzake kulingana na mahitaji. Zipo familia mbili, mkuu msaidizi wa shule na mwalimu mwingine mwenye mahitaji maalum ambao ndio wanaoishi pale. Ni nyumba kama unavyoiona, nyumba ya kisasa, nyumba bora, nyumba nzuri kiasi kwamba hata watu wanapopita barabarani wanajua kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuwajali wananchi, imeamua kuwaboresha watumishi wetu kukaa kwenye mazingira ambayo ni rafiki na ni salama. Ndio.
Labda wito sasa.
Wito wangu niseme tu kwamba kwanza ninaendelea kumshukuru mkurugenzi, kushukuru ofisi ya elimu sekondari na taasisi zote za halmashauri yetu, ikiwemo mwenyekiti wa halmashauri, ikiwemo mbunge wetu, kwa jinsi ambavyo wamejitoa kufuatilia kwa ukaribu jinsi ambavyo shule hii na mienendo, kwa sababu serikali hapa imewekeza hela nyingi sana. Kwa hiyo kila jicho limemulika hapa kwamba namna watoto wanavyohudhuria, namna ya ufundishaji, ukweli jitihada hizo ni kubwa. Hata sisi tunatoa ushirikiano, na mimi kazi yangu kama kiongozi wa wananchi kuita mikutano ya hadhara, kuwahabarisha wananchi na kuwaelimisha juu ya kuhamasisha watoto kufika shuleni na wazazi kuonesha ushirikiano. Kama kuna mtoto ambaye anazembea kuja shuleni au anakuja shuleni, mzazi awe na wajibu wa kuja kufuatia taarifa zake shuleni kwa mwalimu, kwa sababu kuna wazazi wengine anasukuma tu mtoto wala hamfuatilii. Kumbe kuna watoto wengine wanaishia mitaani. Kwa hiyo hilo tunalifanya, lakini tulikuwa na operation ya misako juu ya watoto ambao ni watoro. Tunawasaka hao watoto, tunawafuatia wazazi, na hatua zingine sasa za kimaadili zinachukuliwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba shule hii, na bahati njema sana mkurugenzi ama serikali imetuletea walimu wabobevu ambao wako vizuri, wenye taaluma ambazo ni za kutosha, wenye maadili kiasi kwamba shule hii ndio maana unaona watoto wanaendelea kuwa wengi, kwa sababu wazazi wanakimbia sana kuleta watoto wao hapa kulingana na ubora wa shule, lakini kulingana na walimu wenye maadili na ufundishaji uliobobea. Kwa hiyo swala la utoro kidogo tumelishusha sana, kwa sababu hapo mwanzoni watu walitaka kuleta uzembe, kwa sababu sisi Mheshimiwa Rais hatuna cha kumlipa wananchi wa Ibondo. Zaidi Mheshimiwa Rais atafurahi endapo ataona watoto alivyokusudia kuwasaidia, aone watoto wanasoma na wanatimiza wajibu wao. Mwisho wa siku ili watoto hawa waweze kutimiza malengo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kusimamia, kudhibiti swala la utoro, kusimamia tabia mbovu, Na wananchi kuendelea kuwaelimisha ili angalau waendelee kuleta watoto shule, waendelee kuleta watoto wao shuleni.
Upendo Mgaya ni mwalimu katika shule hii ya sekondari. Pamoja na kwamba ni mwalimu wa maktaba, pia yeye ndiye mlezi wa mabinti kuhakikisha wapo salama kimwili, kiakili, hata kitaaluma.
Kwa majina naitwa Madam Upendo Mgaya, ni mwalimu ambaye nafundisha somo la historia na Kiingereza, lakini pia ni mwalimu wa maktaba, lakini pia ni mwalimu wa malezi ambayo ni masuala ya ushauri nasaha kwa wanafunzi. Mwitikio upo kwa sababu shule yetu kwanza ina programu tofauti tofauti ambazo zinasimamia malezi ya watoto wa kike. Kuna programu ambayo inahusu masuala ya shule salama, lakini tuna programu nyingine ambayo tunaita Enabling Dreams, lakini tuna programu nyingine ambayo tunaita Kizazi Hodari. Kwa hiyo hizo programu zote zipo sana sana zimejikita kwenye masuala ya usimamizi na ulinzi kwa mtoto hasa wa kike anapokuwa shuleni. Lakini pia hizo programu zimejikita sana kuhamasisha wanafunzi wa kike hasa wa kike kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo tumekuwa tukikaa na wanafunzi hasa wa kike ingawa na wa kiume pia kwa ajili ya kuwapa ushauri pale ambapo tunaona kuna changamoto zinatokea. Lakini pia wanafunzi wengine wamekuwa wakikatishwa tamaa na malezi kwa ujumla kutoka nyumbani. Tuseme changamoto za nyumbani ambazo familia nyingine pia uwezo hamna. Lakini pia naona kwa asilimia kubwa huku watoto wengi wamekuwa wakilelewa na upande mmoja wa wazazi. Kwa mtoto anafikia muda anakata tamaa ya kusoma. Kwa hiyo tumekuwa pia tukishirikiana na wazazi pale ambapo tunaona mtoto ana changamoto hasa huyo wa kike, tumekuwa tukijaribu kuita wazazi na kuongea nao. Na watoto wengine ambao tayari walikuwa tayari wameshakata tamaa ya kusoma, wengine wamerudi shule wanaendelea na shule. Sana sana tumeangalia upande uliojikita sana ni upande wa malezi. Watoto wengi wamekosa mahitaji na wengine wamekuwa wakikatishwa tamaa. Maana pale ambapo mtoto mwingine unaweza ukaona anaishi mazingira magumu, ukahisi kwamba huyu ana shida gani, ngoja niongee naye, atakwambia mimi sina hiki, sina kile wala kile. Ni kwa sababu watoto wengi kwanza wanaishi na bibi. Watoto wengi wanaishi na bibi, mwingine anaishi na mama wa kambo. Kwa hiyo ni kukatishwa tamaa tu kwa ajili ya ugumu wa maisha ndio unaokatisha tamaa watoto. Hatujabaini kwamba kuna watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, ila kuna asilimia kidogo sana ambao kuna wazazi wengine hasa upande wa kiume anakuwa hana hawiwi kumsomesha mtoto wa kike. Lakini kuna wazazi ambao tayari tulishakaa nao na tukawaelezea wakatuelewa. Na watoto wanaendelea na shule. Kizazi Hodari ni programu ambayo imeanzishwa na shirika ambalo linasimamiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambayo makao makuu ipo Arusha. Na hii Kizazi Hodari ni walimu wa malezi. Kuna shule ambazo ziliteuliwa ambazo kwa Sengerema kulikuwa na shule 5 za sekondari na shule 5 za primary, lakini pia wilaya ya Buchosa nayo ilikuwa na shule 5 za sekondari na shule 5 za primary. Kwa hiyo walimu wa malezi ndio walipewa semina kuhusu hii program. Ni programu ambayo inahusu kumwezesha mwanafunzi au sana sana ni mtoto wa kike kuweza kutimiza malengo yake. Inatoa mafunzo mbalimbali, kwa mfano masuala ya ukeketaji, masuala ya ubaguzi wa kijinsia, masuala ya balehe salama, masuala ya stadi za maisha. Mwanafunzi inamsaidia aishi vipi, aweze kujithamini, aweze kujitambua, ajue yeye ni nani ili kutimiza malengo yake. Lakini pia kuna program, kuna kozi nyingine ambazo zinahusiana na masuala ya magonjwa ya ngono, lakini pia masuala ya ukimwi. Kwa hiyo zinaelezea ni jinsi gani anapata, lakini pia jinsi ya kuzuia. Kama mlezi najitahidi kuweka ukaribu na wanafunzi. Nadhani unavyoongelea masuala ya guiding and counseling, ambayo tunasema ushauri nasaha, kule hatutumii fimbo, kule tunatumia kuongea na mwanafunzi.
Unamtengeneza, unamjenga kisaikolojia mwanafunzi aweze kukueleza tatizo alilonalo. Kwa hiyo kule ni urafiki zaidi, unamweka mtoto awe huru, ajisikie kwamba nipo na mama yangu au na nipo na mtu ambaye anaweza akanisaidia. Kwa hiyo wanafunzi wengi wamekuwa wakinifuata wao kama wao. Sio kwamba lazima nimfuate mtoto, hapana. Wengi wamekuwa wakinifuata, madam mimi nina shida hii na hii, nyumbani nina changamoto hii na hii. Kwa hiyo nadhani ni ile ukaribu na kuongea nao kiutaratibu na kuwajenga kisaikolojia pia imesaidia wao kama wao kuwa huru. Na pale inapotokea labda kuna shida yoyote, labda mwalimu mimi hivi, atakuja kukueleza mimi nina shida, nina changamoto hii, labda kwa mwalimu fulani imetokea hivi, naomba nisaidiwe, imekuwaje. Kwa hiyo wanakuwa huru zaidi. Ushauri wangu sana sana upande wa wazazi. Wazazi nilikuwa naomba kwanza tujaribu kuiweka elimu mbele, yani tujaribu kuona thamani ya elimu. Sio kwamba mtoto wa kiume pekee ndo anafaa kupewa elimu. Hata mtoto wa kike anafaa kupewa elimu. Lakini pia watoto wamekuwa na changamoto sana ya chakula. Watoto wengi wamekuwa wakishindwa kusoma kwa sababu ya njaa, na wazazi wengine wamekuwa hawatilii maanani swala la chakula shuleni. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Tunajua wanasema uelewa wa mwanafunzi unatokana na lishe bora. Kwa hiyo mtoto asipokula hawezi kusoma, hawezi kuelewa. Kwa hiyo wazazi kama wazazi tunaomba muweze kuchangia chakula, watoto wengi wawe wanakula shule. Lakini pia wazazi kama wazazi, mimi kama mwalimu wa malezi Ibondo Sekondari, nilikuwa naomba ushirikiano wenu pale ambapo kunatokea changamoto yoyote kuhusu mtoto, nikakuomba ufike shule, basi ninaomba ufike shule ili tuweze kumsaidia mtoto kufikia malengo yake. Kwa sababu wazazi wengine tumekuwa tukitoa taarifa kwamba mtoto ana changamoto, naomba ufike shule tuongee. Inakuwa ni ngumu, mwingine yupo bize, mwingine yupo hivi, nina changamoto hii, na mwingine labda hana changamoto. Kwa mimi kama mwalimu wa malezi nilikuwa naomba tusaidiane hilo, kwa sababu mimi nipo kusaidia mtoto kutimiza malengo yake, lakini hata yeye alivyomleta shule lengo lake ni mtoto atimize malengo yake. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wa mzazi, mlezi ambaye ni mimi, lakini pia na mtoto mwenyewe, kwa sababu mimi kama mlezi ndo ninakaa muda mwingi na wanafunzi hapa shuleni. Kwa hiyo pale ambapo mimi ninaweza nikaijua changamoto ya mtoto, nikikaa naye nikiongea naye, mzazi yawezekana usiku tu ndo anakutana na mtoto, asubuhi mtoto anaenda shule. Kwa hiyo nikikuomba mzazi na kuomba ufike shuleni tuzungumze, basi naomba wazazi kama wazazi tufike tuweze kuongea, kuzungumza kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu.
Abbas Mohamedi ni makamu mkuu wa shule hii ya sekondari Ibondo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abbas Mohamedi, ni makamu mkuu wa shule hapa Ibondo Sekondari. Nitumie fursa hii kukaribisha katika taasisi yetu ya Ibondo Sekondari kwa ajili ya mawili matatu, kuongea mawili matatu kuhusiana na taasisi hii. Asante. Awali yoyote nipende kumshukuru Mungu kwa kutuunganisha leo hii, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tupo hapa kwa sababu yake. Kwa 100% yeye ndiye chanzo cha uwepo wa Ibondo Sekondari. Wazazi wamesapoti, lakini yeye kama mzazi na mlezi wa nchi amesapoti kwa 100%. Majengo haya yote ambayo sipendi kurudia, Mheshimiwa Diwani ameshazungumza. Nafikiri unaweza kujua kwamba mama amefanya kitu kikubwa sana hapa. Mpaka hivi leo tuna taasisi inayoitwa Ibondo Sekondari na tunao kidato cha pili, kwa maana tulishaanza mwaka jana. Kwa hiyo mimi nijikite tu kumshukuru na kumshukuru tena na kuomba pindi atakapopata salamu hizi atambue kwamba tunatambua juhudi anazozifanya, tunampenda na tunaomba atuendelee kutuboreshea mazingira zaidi na zaidi.
Ili basi kizazi cha Tanzania kiweze kupata elimu kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania bora ya kesho. Wadau wa elimu nawakumbusha, wamejisahau. Naona ile jukumu kama amemwachia mama peke yake, lakini bado mama anaonyesha juhudi kubwa. Niwaombe wadau wa elimu waendelee kumshika mkono kwa kumsapoti katika mazingira mengi tu. Mbali ya majengo tuna mazingira mengi. Siku hizi elimu haijajikita darasani peke yake, imejikita katika vitendo zaidi. Kwa hiyo tunaomba wadau wa elimu watuboreshe, waje katika nyanja tofauti. Wakija wadau wa michezo tutafurahi zaidi, kwa maana ya kuboresha mazingira ya michezo, na tunafahamu michezo na taaluma ni vitu vinavyoenda sambamba. Vikiwepo shuleni tutadhibiti utoro, lakini pia tutakuza wale watoto wenye vipaji, vipaji vitakuja kukua na kuja kuwa msaada kwa nchi hapo baadaye. Kwa hiyo wadau wa nyanja zote, michezo, burudani, mazingira na kadhalika, tunawakaribisha sana Ibondo Sekondari kwa ajili ya kusapoti juhudi za mama na kusapoti elimu ya Tanzania. Lakini pia niwaombe sana wazazi waendelee kuwaleta watoto shuleni popote pale ambapo video hii itafika, basi walete watoto Ibondo Sekondari. Ni shule ambayo ina mazingira mazuri. Mazingira haya, uzuri wa mazingira umechagizwa na amani na upendo ulipo katika kata hii ya Ibondo. Kwa hiyo ni sehemu salama kwa ajili ya kujifunza. Karibuni sana.
Hii kutoka katika kata hii ya Ibondo. Mimi ni Peter Maresa. Usiache kutazama vipindi vyetu kupitia Mwanamteule Media. Lakini zaidi ya hapo, kama huja subscribe, lakini nakukumbusha kushare kwa wengine na pia kulike. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.